Na kwa sababu hiyo huwaga sina hofu sana kumtangaza. Na hata baada ya mimi kujikuta niko kwa huduma pasipo kutegemea, kuacha mambo katika mwili, kutenganishwa na biashara, kutenganishwa na kazi nilizokuwa nazo, sio kwa sababu nilijua Mathayo iko wapi na Luka iko wapi nikaingia kazini. Hapana. Kuna watu tuliitwa kwa nguvu tukalazimishwa kuingia kazini. Hautaki, lakini aliyokupenda anakulazimisha ya kwamba utakwenda, iwe usiwe, utafanyeje? Sio kwa sababu labda njaa ilitokea nikajua Mathayo iko wapi na Luka iko wapi, nikasema aha, nimekoswa kazi ya kufanya, ngoja niingie mahali hapa. Hapana. Bali kuna watu wanashuhuda. Ndio maana utaona huduma hii nalikozaliwa huduma imekubalika. Tunakuwa na kanisa moja kubwa sana, ila nimezaliwa kule, nimekulia kule, tabia zangu wamezijua kule, nilivyokuwa, nilivyolelewa, lakini bado watu wamekubali ya kwamba Bwana anabadilisha. Na ndio maana huwa ninapenda sana watu wengi hata tulionana hapa Arusha wajue historia yangu mpaka nilikozaliwa. Ndio maana sijuagi kumficha mtu nyumbani kwetu ni wapi, nilikozaliwa ni wapi. Kuna wakati nilikuwa nikienda Geita kule, tunakuwa tunawasiliana na mzee Temba, namwambia mzee, niko huku kwenye kazi ya Mungu, tunajenga kanisa. Nilikuwa wakati mwingine nikimsumbua sana, mzee, aisee, nimeishiwa kidogo mzee, naomba kidogo ingalau hata unishike mkono. Bahati nzuri baba wa watu na yeye alikuwa hana kinyongo, alikuwa ndio baba, usihangaike baba, na sisi tupo baba, hata aka kadogo baba pokea. Na mimi nasema mzee ni kakubwa. Lakini bahati nzuri namshukuru Mungu, hata juzi naye amefika, ameona ule usumbufu niliokuwa naufanya ni kitu gani kimefanyika. Kitu gani kimefanyika. Na ndiyo maana watu wengi, nalotaka kulisema ni ile hapa, mpaka sasa hivi watu wengi wanafika mara wana appreciate sana kwa ajili ya huduma hii. Wanashangaa sana ya kwamba ni kitu gani ambacho huyo mtu kinamnyanyua. Ndio maana wengine wakubali, wanaona ya kwamba tunawadhamini nje, tunawafadhili kutoka wapi. Lakini mimi moyoni mwangu na watu tunao nao, kina Pastor Emmanuel Mbwambo, kina Pastor Ushindi, wazee wa kanisa, wazee wangu hapa, tunajua mfadhili namba moja ni yeye juu. Sasa nataka jambo moja lifanyike. Sema amina. Kama ulikoswa mfadhili, kama ulikoswa kukufadhili, umelia kwa wanadamu imeshindikana kufadhiliwa, umelia wapi imeshindikana, leo nataka nikuunganishe na yeye aliyonifadhili mpaka akanifikisha hapa. Hata mwaka unaoanza uone mambo yamekaa sawa sawa. Wangapi wako tayari kufadhiliwa na aliyowaumba kula? Sema amina. Unajua ukianza kufadhiliwa na yeye, rafiki zangu, akianza Mungu mambo ukaa sawa sawa kabisa.